Role ya GBP au jukumu la GBP kusambaza mafuta ukanda wa kaskazini. Hii kazi wanaifanya vizuri sana wao kama GBP, lakini wale ambao wanachukua mafuta kwa ajili ya kusambaza ukanda huu au kuupeleka nje ya nchi kupitia ukanda huu bado wanachukulia mafuta Dar es Salaam, wakati GBP hapa ana storage kubwa sana ya mafuta. Nadhani kama ni sheria au kanuni au chochote au sera au chochote, mngekiangalia vizuri ili wale wote wanaochukua mafuta wanaokwenda upande huu kituo cha kuchukulia mafuta kiwe hapa. Na nakumbuka hili nilishalitolea maamuzi muda mrefu, lakini wizara mmechelewa kulitekeleza. Sasa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri, nendeni kalitizameni hilo kwa sababu uwekezaji tunaokwenda kuufanya kwenye viwanja vya ndege, kwenye barabara na mambo mengine lazima vitumike kupitia upande huu. Kwa hiyo wafanya biashara wanaokwenda upande huu na kwenda nje ya nchi watumie viwanja vya ndege tunavyovijenga, watumie barabara tunazozijenga. Nimesema nikiwa bandarini, tunakwenda kujenga barabara ile inayotoka Tanga kupita Singida na kwenda mbele ili kupunguza masafa. Sasa watakaotumia barabara ile ni wafanya biashara wa biashara ya mafuta vile vile, mbali na wengine. Kwa hiyo barabara ile itumike ipasavyo, watu wachukulie mafuta huku, na hiyo itasaidia pia kupunguza foleni pale Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam bandarini pale ni foleni, meli zinakaa zasubiri kufunga gati, kushusha mafuta ili magari yachukue. Kwa hiyo niombe sana hilo mlitizame.
Na Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu wewe ndio ambayo umeweka chachu na msukumo wa sera nzuri za uwekezaji ambazo zinawafanya wawekezaji hawa waendelee kuwekeza katika sekta yetu ya nishati, katika sekta ndogo ya mafuta na leo katika sekta hii ya gesi ya LPG. Mheshimiwa Rais, kupitia wenzetu wa TIC, serikali imekuwa ikisapoti wawekezaji hawa kupitia afua za kikodi ambazo zinahamasisha uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Rais, mashine zote na vifaa ambavyo vinawekwa kwa ajili ya kuweka viwanda kwa ajili ya kutengeneza makasha ya LPG yana afua za kikodi. Import duty na pamoja na kodi za ongezeko la thamani zote zimeondolewa. Kwa hiyo inawafanya wawekezaji wa ndani waweze kuwa na moyo wa kuwekeza kwa sababu wanaweza kushindana na wawekezaji ambao wanaleta vifaa hivyo kutoka nje ya nchi, kwa sababu afua za kikodi zimekuwa nzuri sana kutokana na sera zako za uwekezaji.
Tunakupongeza na tunakuunga mkono kwa jitihada zako katika kuleta mapinduzi ya matumizi ya nishati safi. Huu ni mradi wako uliobeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika kupunguza maradhi yanayosababishwa kwa matumizi ya kuni na mkaa. GBP tumepanga kujenga terminal kubwa ya tani 30,000. Tunatarajia kwa Tanzania itakuwa inaongoza kwa ukubwa. Tunaweka mikakati ya magari kwa ajili ya kusafirisha nishati safi kwenda kwa watumiaji maeneo mbalimbali ya nchi. Tutajenga station za kujazia mitungi ya gesi katika mikoa tofauti nchini. Mradi huu tunatarajia utakapokamilika utagharimu dola za Kimarekani milioni 50.
Kwanza tunashukuru kwa mama kututembelea mji wetu wa Tanga, tunafurahi sana, lakini pia tunafurahi kwa yote ambayo yanaendelea kwenye bandari yetu. Tunashukuru sana. Kikubwa ambacho tunatamani mama aongeze, mawakala waongezeke, kwa sababu kupitia bandari yetu watoto wetu wanapata ajira, watoto wanapata ajira, lakini pia na mji wetu wa Tanga unazidi kukaa kwenye maendeleo zaidi.
Shukuru sana Mama Samia kwa ujaji wako wa Tanga, tumefarijika na tumehamasika, ila tunachokuomba sisi wanawake utujue katika hili swala la mikopo. Twashukuru tumepata, lakini hatukupata jinsi tulivyotarajia.
Nimefarijika sana Mama Samia kuja kutembelea Tanga yetu. Yaani tumefurahi sana Wanatanga. Kikubwa zaidi tulichofurahia Kuboresha bandari yetu ya Tanga. Kikweli ametufurahisha. Sasa hivi ajira zimekuwa ni nyingi sana kwa vijana. Kwa hiyo wawekezaji waje kwa wingi sana kwenye bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, kitu ambacho tunamshukuru sana Mama Samia ni hicho. Tunachoomba hao mawakala wa Simfront waweze kuongeza ajira sana sana sana, haswa sisi kwa wanawake jamani. Ndio tunachokiomba.